Mume wangu, amka basi.
Kufanya nini?
Kipenzi, amka basi.
Kufanya nini?
Mpenzi, amka basi, kuna kitu nataka nikuambie. Mpenzi, amka basi. Wewe hutaki kuamka?
Acha nilale.
Mume wangu, mume wangu, nini?
Unataka nini?
Mimi nakuamsha hutaki kuamka?
Unataka nini?
Si unisikilize basi. Tupo kwenye fungati mume wangu. Kwa hiyo nimekumisi.
Nimechoka, nimechoka, nimechoka leo. Nitakupa kesho.
Mume wangu, umechoka na nini? Kazi ufanyi, kazini umepewa likizo, kilichokuchosha ni nini? Mume wangu, shida nini? Naongea nao najifunika. Leo umetoka tu, umeenda huko, umerudi, hamna kazi yote uliofanya, unarudi unaniambia umechoka.
Nimechoka, nimechoka mke wangu, niache nipumzike.
Umechoka? Umechoka na nini?
Mimi nilivyotoka nimeenda huko, shangazi yako alinipigia simu, kaenda ghafla. Sasa kulikuwa kuna kazi, kulikuwa kuna madumu mengi na mapipa amejaza maji, nikawa namsaidia kubeba.
Shangazi, mapipa, madumu, maji, hivyo vitu kwa shangazi yangu havipo.
Sasa kwani hamna vitu hivyo kwa shangazi? Nilikuwa nabeba afu majirani walikuwa wananisaidia, nadhani itakuwa ilikuwa ya majirani yale madumu.
Hapana, labda uniambie tu ni wapi umeenda ukafanya hizo kazi, lakini hivyo vitu kule havipo kabisa.
Mke mwema na mwenye busara hawezi kuivunja ndoa yake kwa upumbavu wa kumjaza maneno ya ajabu mumewe. Bila shaka unaelewa hilo mke wangu. Nimeshasema siko sawa, kama ni tendo nitakupa kesho. Kichwa kinauma. Kwa unaanza kuona kama nakupa maswali tena mke wangu.
Kwa shangazi hivyo vitu havipo, ila unakuja kuniambia umetoka kwa shangazi kufanya hizo kazi.
Okay, sawa kama umechoka. Ngoja nikuachie ulale.
Nikianzia uzuri tu shikate kwan, tabia mwendo wake tu shikate kwan, mpaka kwa masista tu naishia kusema tu shikate kwan, mwendo malingo shingo kama twiga, naishia tu kusema niko single, nami nisitoweza kumwacha sababu yake tu shikate kwan, mwendo malingo niko single.
Mume wangu tena leo sengo tena.
Sikiza mke wangu, hiki kinyimbo kuna msanii mmoja alikuwa anaitwa Mangwea wa kutoka Dodoma, ndio aliimba hii nyimbo. Ana nyimbo nyingine inaitwa ni geto langu tu linawachengua watu. Nyimbo za vijana za zamani hizi.
Vipi tena, mbona tunanusana?
Mbona unanukia nukia, unaelekea wapi?
Mume wangu, nimeona bora twende tukamchukulia yule mtoto zawadi, mkwe wangu.
Unaenda kwa mkwe wako, mpelekee zawadi, hamna shida. Usichelewe kurudi, maana nikikumbuka mapishi yako mke wangu, moyo wa unaelekea kibla.
Lakini nimeona hela haitoshi, sijui utaniongeza kidogo.
Nyingine hapana, kwa sababu mahali aliyolipa nimeikalculate kwa miaka ambayo ataishi na mtoto wetu kama 50 hivi. Sasa ni sawasawa na amelipa mahali ya shilingi 300 kwa siku, yaani sawasawa tumemfaidisha jamaa sawa na kupata fiskali, alafu kwa siku unalipia shilingi 300 kulala nayo. Sio fair. I cannot let it go kwa kuendelea kumpa zawadi zingine na pesa nyingine za ziada. Kama wewe unaenda unampelekea zawadi, wewe peleka tu ya kwako.
Sasa mara kumi tumnunulie hata kizawadi kikubwa kikubwa, maana mume wako ni nani, mkwe wetu sisi ni jabali, yuko vizuri.
Hii tabia ya kusifia wanaume, jabali jabali, wewe umesahau enzi zangu wewe.
Na umekuwa na wivu tena.
Kama huyu ni jabali, enzi zangu mimi singeniita nyati. Nilipokuwa nakusumbua au umesahau nilipokuwa kijana show zangu.
Huo wivu tena, huo uwivu tena baba. Kwani wewe hujui kama mimi nikupenda kwa sababu wewe ni mzuri sana? Nikupenda kwa sababu ujana wako kwanza ulikuwa unang'aa, ulikuwa uko vizuri, na ndio maana nilikupenda. Kuongea kidogo tu wivu tele. Kwa sababu gani?
Wewe nenda wasalimie, waambie baba mkwe wenu anawalove. Makopakopa anawapenda, anawapenda wote. Waambie hivyo wanangu. Baki hapa nikiimba Bongo Flava.
Haya mwanangu, kwaheri.
Aisha niambia yuko single, hiyo tu sababu sikatikwan mwento malingo shingo kama twiga, naishia tu kusema niko single na natamani kuweza kumwacha sababu yetu shikatikwan.
Mama, ni ghafla umerudi tena nyumbani, lakini si kwamba nakukataza au yani kitu cha ajabu tu ni kwamba umekuja moja kwa moja chumbani wakati nikwambia usubiri sebuleni mama. Si unalichukuliaje hilo mke wangu?
Kwani kuna shida? Nilivyoingia ndani wewe unaona kuna shida?
Yaani shida kikweli, labda kwa sababu tamaduni zinapishana, ila kwa sisi Wasukuma kikweli tu kuingia chumbani tena mke wako moja kwa moja, hilo halijakaa sawa mama, kweli kuna shida kidogo.
Unajua mwanangu, nimekuelewa. Kwanza wewe henza mzuri. Kutokeana na zile picha siku ile nilipokupiga, nikajua kabisa mimi ninachokiomba kitu kimoja tu. Unitimizie ile hitaji langu nalolitaka. Uwe mpenzi wangu, unaonaje?
Baisa.
Sasa mama, yaani kurekodi video ndio silaha ya wewe kutaka unavyotaka. Yawezekana mimi ningekupenda tu hata bila kuwa na ushahidi wa kutaka kuniangamiza au kuniharibia. Kwa nini uposti? Au yaani hii iweje? Kwa nini? Sawa mama, nimekuelewa. Tutafanya, lakini naomba uniahidi baada ya kufanya hizo video naomba ufute mama, usiwe nazo sababu ni hatari.
Sasa pale tukishamalizana mimi sinafuta, atajua lini? Tutakuwa tumemalizana mimi na wewe. Atajua yeye. Labda wewe ukimwambia atajua. Lakini sisi wawili tukishamaliza hapa atajua nini? Tutakuwa tumeshamalizana mimi na wewe na video wewe nafuta kila kitu.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu,
Karibu mwanangu.
ulikuwa huku ndani?
Nilikuwa naosha vyombo. Nimekupigia deki, nimekufulia nguo, lakini nguo za mume wako nimeziacha. Utafua wewe mwenyewe.
Ila mama, mbona mimi sikuacha kitu chochote ndani kichafu? Vyombo niliosha, nyumba yangu niliacha safi.
Mimi basi nilipokuja nikajua vyombo vichafu, sababu nilikuta ovyo ovyo. Ndio maana nikafanya usafi. Nikasema mwanangu labda kuna sehemu ameenda akute vyombo visafi. Nimekosea mwanangu?
Ila umevua nguo kabaki na kanga mama.
Nimeona joto. Nikasema sasa kwa sababu gani? Hapa niko uhuru kwa mwanangu. Nikavua shati nikaweka pembeni, nikawa nafanya usafi. Nimekukosea mama? Mimi nilikuja tu kusalimia na kufanyia usafi huko ndo, lakini tutaonana kesho, maana nataka kwenda mara moja nyumbani. Kwa hiyo.
Hata kama amenisaidia kuosha vyombo, ndio avue nguo abaki na kanga, na mkwe yupo ndani. Kuna kitu. Alafu hakuna joto kali sana la kumfanya asweti. Naona mapicha picha, yani hata sielewi.
Karibu mama.
Asante. Naomba unirekebishie simu yangu. Inasumbua mtandao.
Shida ni mtandao tu.
Mtandao.
Vipi? Safi kwema mama.
Naomba simu yangu usiangalie, kuna vitu vya siri huko.
Sawa, hamna shida, huko sifiki. Sasa mama, ili tatizo nilikuwa naona kama simu ungepitia jioni hivi, kwa sababu hapa na simu zingine hizi natakiwa nizitengeneze. Kwa hiyo utaipitia jioni.
Sawa, nikukute.
Ah, utanikuta mama, mimi nipo.
Sawa. Haya.
Si mkwe wake huyo. Odi.
Karibu.
Namtaka mume wako.
Unamhitaji mume wangu? Hivi wewe dada vipi? Nyumba za watu asubuhi asubuhi unakuja hamna salamu hamna nini, unamtaka mume wangu. Mume wangu wa nini?
Na shida na mume wako.
Kwanza ungetakiwa ujitambulishe, umetokea wapi? Wewe ni nani? Na hapa umekuja mume wangu na shida naye shida gani?
Ningekuwa na haja ya kukwambia wewe ningekwambia. Ila nayemtaka hapa ni mume wako, wala sio wewe.
Hiyo shida unataka kumwambia mume wangu, unaweza ukaniambia hata mimi.
Sikia, hatupo kituo cha polisi hapa. We niambie, mume wako yupo hayupo?
Mume wangu, huyu dada amekuja hapa sijui ana shida gani, anasema anakutaka wewe.
Karibu.
Mambo.
Poa, mambo vipi?
Mke wako ananizingua zingua, ila sina shida naye, na shida na wewe.
Okay, sikia. Nina siku ya tatu na mke wangu tuko honeymoon. Very busy. Sasa sijui una shida gani au una uhitaji gani ambao unataka unitoe pembeni tuweze kuzungumza. Unaweza kuzungumza tu mbele ya mke wangu.
Nisije nikaongea vitu vingine tukaribiana. Sawa?
Be straight. Kuna vitu gani ambavyo unahitaji kuongea? Unataka kunitishia tena? Kudhalilika ili iwaje? What for?
Alafu nakuita na maana yangu. Kwa hiyo nahitaji tutoke pembeni tuzungumzie hili jambo. Utaibika mbele ya mke wako. Nifate.
Okay. Sikia mke wangu. Labda ana jambo nyeti. Sitachukua muda sana. Rudi ndani. Alafu nakuja. I'm coming.
Unaonekana una heshima mwenyewe, kumbe hamna kitu.
Unajua nimekuheshimu sana. Kuacha kutafuta mtoto ndani na mke wangu nije nikusikilize. Sasa unapokuwa unaongea kijasiri, alafu maneno ya ovyo unanichanganya. Hebu ongea straight. Kuna shida gani au unataka nini?
Siri zako zote ziko hapa. Wewe ni malaya malaya sana. Kwa hiyo ukaona ua alitoshi, ukaenda kwa boga, au sio?
Ah.
Swala la kutembea na mama mkwe.
Wewe ni malaya, unatembea na mamako mkwe. Na ushahidi wote kwenye hii simu. Upo hapo?
Ushahidi?
Sikiliza. Nataka 1,000,000 ili nikufutie ushahidi wako wote nilionao. Alafu kingine nataka nilale na wewe.
Sasa ushaniita mimi malaya. 1,000,000 unachukua na bado unataka ulale na mimi. Shida nini sasa? Sawa, sawa. Kama umeshakopi sehemu tofauti tofauti na una ushahidi wa kutosha, haina haja. Sitofanya jambo lolote baya, ila wewe njoo na ushahidi wote. Kama ni simu, kama ni kompyuta umekopi sehemu, njoo nao. Mimi nitakupa ushirikiano wa kila namna unavyotaka. Nitakupa nayo 1,000,000 unayotaka.
Sawa. Kesho uje bondeni unapopataka. Na 1,000,000 yangu cash naitaka. Kingine kinga usisahau.
Haraka siku hizi vipi? Wewe ushaniona mimi malaya kama unavyosema. Una ushahidi wangu, unachukua hela na bado unataka kutembea na mimi?
Vipi?
Chali.
Sawa, mbona umeamua kuchagua eneo kama hili?
Sikia. Nimechagua eneo hili kwa sababu mbili. Moja, nitakupa hela yako na hakuna atakayejua. Mbili, sitafanya mapenzi na hakuna ushahidi kwa sababu sio gesi. Naomba ushahidi.
Ushahidi upo, mzigo kwa
Hela ipo, si 1,000,000. Kwangu hela sio issue. Ila ushahidi upo wapi?
ofisini na kwenye simu.
Yaani wewe una expect nije nikupe 1,000,000, halafu ushahidi upo kwenye simu na kwenye kompyuta nyumbani. Wakati lengo la ushahidi ni kwamba nakupa hela yako, nafuta ushahidi.
Sikia bro, hela kwanza, ushahidi tafuta, mambo mengine yanaendelea. Hayo yanawezekana, lakini kwamba kufuta ushahidi hapa ni kazi nyepesi. Kwa mzigo kwanza.
Wewe acha ujinga. Wewe ngoja, acha ujinga.
Order my steps in your word, dear Lord. Lead me, guide me every day. Send your anointing, Father, I pray. Order my steps in your word. Oh, order my steps in your word.